Na kusomea kutoka katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 33. Yeremia 33 aya ya 10 na ya 11. Aya ya 10 na ya 11. Tunaandikiwa maneno haya. Anasema, Bwana asema hivi, katika mahali hapo ambapo mnasema kwamba ni ukiwa, hapana mwanadamu wala mnyama, naam, katika miji ya Yuda na katika njia za Yerusalemu zilizo ukiwa, hazina wanadamu wala wenyeji wala wanyama, itasikilikana sauti ya furaha na sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti yao wasemao, mshukuruni Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele, na sauti zao waletao sadaka za shukrani nyumbani kwa Bwana. Kwa kuwa nitawarudisha wafungwa wa nchi hii kama kwanza, asema Bwana. Maneno haya ni mazuri, ni maneno ya kutia moyo. Tulipokuwa tukianza kuomba, tulikuwa ni kama watu ambao tu wakiwa tuko kwenye nchi nyika, na Mungu anasema hapo katika nyika, mahali ambapo hapana mnyama, mahali ambapo hapana mwanadamu, mahali ambapo pamekuwa na huzuni, mahali ambapo pamekuwa na taabu, kutasikika sauti, sauti ya watu waliojawa shukrani. Ninayo imani kabisa kwa maombi haya ambayo tumeyafanya, huko ndani iko saa inakuja mbele yako, itakuwa ni saa ya kumshukuru Mungu. Utakwenda kanisani kwako kumwambia Mungu asante. Utaomba ibada ya shukrani maalum kanisani. Anasema hivi, itasikilikana sauti ya furaha na shangwe, na sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti ya wasemao mshukuruni Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele, na sauti ya watu waletao sadaka za shukrani nyumbani mwa Bwana. Ninayo imani ya kwamba hili neno litatimia kwako. Itafika saa, itafika saa utaenda kumwambia mchungaji wako, ninaomba Jumapili ijayo nishukuru, kwa sababu nimeona fadhili za Mungu zikinifunika kwa namna ya ajabu. Nimeona watoto wangu wakiponywa na kuokolewa. Ninajua hiyo saa haiko mbali, iko karibu, iko karibu, iko karibu mbele yako. Sauti yako itabadilika. Haitakuwa sauti ya mtu aliyepo mahali paukiwa, mahali ambapo hapana mwanadamu wala mnyama, mji ulioachwa. Itakuwa ni sauti ya mtu aliyejiliwa na Bwana, mtu mwenye furaha na shangwe, kwa sababu neema ya Mungu juu ya watoto wako imefunuliwa. Vitu ulivyohamisha kwenye ulimwengu wa roho kwa siku hizi ambazo umeomba ni vingi mno, ni vingi mno, na neema ya Mungu ni kubwa ajabu, hujapata kuona, ni kubwa ajabu, hujapata kuona. Mungu atakufadhili kwa namna ya pekee sana, atakufunika kwa wingu lake, atakutunza na kukutetea. Twende mbele za Bwana, tumwambie Mungu asante. Bwana Yesu, tunakusifu, tunakutukuza. Asante kwa neema hii, asante kwa uhai, asante kwa baraka, asante kwa uzima, asante kwa uponyaji ambao umeufanya kwa watoto. Asante kwa nguvu yako ambayo imesimama, e Bwana, kutuponya, kutuokoa. Asante kwa kuwa umetuangalia kwa huruma, tunalisifu jina lako. Tunakutukuza Mungu wetu usiyetuacha tuangamie. Tunakutukuza Bwana ambaye umepita na kufyatua mitego ya adui. Tunakutukuza Bwana ambaye umesimama kutulinda na kututetea. Tunakutukuza Bwana ambaye umesimama kutusikiliza tuombapo. Tunakutukuza kwa kuwa Bwana unasema na watoto wetu popote walipo, na unayanyosha mapito yao, unayanyosha mapito yao, unaifungua mioyo yao ili wakupokee wewe. Tunakusifu Mungu, tunakusifu Mungu. Wewe waweza, wewe waweza, wewe unatosha. Neema na enzi ni vyako, baraka ni zako. E Bwana, wastahili sifa, wastahili utukufu, wastahili utukufu. Ninakusifu kwa namna ulivyoitembelea familia ya ndugu huyu. Ninalitukuza jina lako kwa namna ambavyo umeitembelea familia yake, umetembelea watoto wake. Yuko nao mbali ndio, lakini umewatembelea. Ninakusifu, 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 ninakusifu. Ninakushukuru e Bwana, Ninakushukuru e Bwana, ninakushukuru e Bwana, ninakushukuru kwa kuwa umesimama kama jemadari wa vita kwenye ulimwengu wa roho, ukafanya vita na miungu na roho za giza, ukaiondoa na kuiondoa kabisa kwenye mipaka ya familia zetu kwa watoto wetu. E Bwana, umeachilia neema yako, umeachilia neema yako. Tunakusifu, tunakusifu, tunakutukuza, tunakutukuza, tunakutukuza kwa kuwa Bwana ulituinamia ukasikiliza sala zetu na maombi yetu, ukamsikiliza ndugu huyo ambapo kwa ajili ya mtoto wake. Ninakusifu Bwana daima, ninakusifu milele. Litukuzwe jina lako Mungu, litukuzwe jina lako Mungu, wewe mwingi wa rehema na huruma. Usifiwe Bwana, usifiwe Bwana, usifiwe Bwana. Asante kwa neema yako, asante kwa baraka yako, asante kwa baraka yako. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, kwa kuwa iko sauti ya kushukuru, iko sauti ya kushukuru, iko sauti ya kushukuru. Ziko kelele za furaha na shangwe, ziko kelele za furaha na shangwe. Watoto wetu waliofungwa na shetani wanaachiliwa huru, wanaachiliwa huru. Umesema ya kwamba unawarejesha wafungwa wote mahali pao, unawarejesha mahali pao. Walitwaliwa kama mateka, lakini Bwana umewajilia watoto wetu, umewajilia watoto wetu katika kipindi hiki, nao unawarejesha mahali pao. Ndio maana tunapanda mbele zako kwa shukrani Bwana, tunapanda mbele zako kwa shukrani Bwana. Pokea shukrani ya mioyo yetu, pokea shukrani ya mioyo yetu. Tunakusifu, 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 tunakutukuza, tunakutukuza. Asante kwa neema yako, asante kwa neema yako, asante kwa neema yako. Asante Bwana kwa fadhili zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa huruma yako, asante kwa huruma yako, asante kwa huruma yako, asante kwa huruma yako, asante kwa kuwa umewaachilia watu wako wawe huru tena, wawe huru tena, wawe huru tena, wawe huru tena. Asante kwa kuwa umekuja ukatufariji katika kipindi hiki Bwana, ukatutia nguvu, ukatutia nguvu, ukatutia nguvu. Wale waliokuwa wamechoka kwa watoto wao umewainua tena, umewainua tena, umewainua tena. Umezalisha hali mpya ndani yao, umezalisha hali mpya ndani yao. Ninakushukuru, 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 ninakutukuza, ninakutukuza Mungu wa mbingu na nchi. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. Mwangalie na ndugu huyu anaumimina moyo wake kwa shukrani, anaumimina moyo wake kwa shukrani, anaumimina moyo wake kwa shukrani. Neema yako iwe pamoja naye, neema yako iwe pamoja naye. Fadhili zako zimfunike, fadhili zako zimfunike katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Utukuzwe Bwana, utukuzwe Bwana, utukuzwe Bwana. Wewe utendaye mema, wewe utendaye mema, wewe utendaye mema, lihimidiwe jina lako, lihimidiwe jina lako, lihimidiwe jina lako, lihimidiwe jina lako, lihimidiwe jina lako. Usifiwe daima, usifiwe daima. Fadhili zako Bwana zadumu milele, fadhili zako Bwana zadumu milele. Tutayasimulia matendo yako kwa watu, tutawasimulia matendo yako kwa watu. Wewe utendaye mema, jina lako ni kuu sana, jina lako ni kuu sana. Asante kwa neema yako, asante kwa neema yako, asante kwa neema yako, asante kwa fadhili zako, asante kwa fadhili zako, kwa kuwa Bwana umetujilia na kuwatoa watoto wetu katika maangamizo ya namna mbalimbali, na kuwatoa watoto wetu katika roho ya mauti ambayo imeandama maisha yao, na kuwatoa watoto wetu katika vifungo vya namna mbalimbali. Tunakuinulia mikono Bwana, tunakuinulia mikono Bwana. Pokea sifa Mungu wa mbingu na nchi, na litukuzwe jina lako, litukuzwe jina lako daima. Usifiwe Mungu utendaye mema, usifiwe Mungu utendaye mema, usifiwe Mungu utendaye mema, usifiwe Mungu utendaye mema. Uso wako umetugeukia, uso wako umetugeukia, fadhili zako zimetuelekea, fadhili zako zimeelekea watoto wetu e Bwana, fadhili zako zimeelekea watoto wetu e Bwana. Tunakutukuza, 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 kwa kuwa wewe umekuwa ngao na kigao kwetu, ngao na kigao kwetu. Umetutunza, umetulinda Bwana, umeendelea kutuangalia kwa uwezo wako. Umewaangalia watoto wetu Bwana, ukaona na majira haya utujilie na somo hili na maombi haya, ili kutuponya na kutuokoa na maangamizo. E Bwana, tunakusifu, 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 tunakusifu. Pokea shukrani za mioyo yetu, pokea shukrani za mioyo yetu. Tunakuhimidi Bwana daima, tunakuhimidi daima, tunakuhimidi daima. Asante kwa neema yako, asante kwa neema yako, asante kwa fadhili zako, asante kwa matendo yako makuu. Tunakusifu Bwana, tunakusifu Bwana. Uhimidiwe milele, uhimidiwe milele, uhimidiwe milele, uhimidiwe Asante kwa neema hii, asante kwa neema hii ambayo umetupa, asante kwa hekima ambayo umetupa. Umetusemesha mambo makubwa ya maisha yetu. Mahali tulipochoka umetutia nguvu, umetutia nguvu, umetutia nguvu, umetutia nguvu. Tunakusifu Bwana, tunakusifu Bwana, tunakusifu Bwana. Asante kwa uponyaji uliouachia, asante kwa uponyaji uliouachia, asante kwa uponyaji uliouachia. Ninakutukuza Bwana, ninakutukuza Bwana, ninakuhimidi milele, ninakuhimidi milele. Asante kwa hiyo neema yako, asante kwa hizo fadhili zako. Pokea sifa Bwana Yesu, pokea sifa Bwana Yesu. Pokea sifa Bwana Yesu. Lihimidiwe jina lako uliye mtakatifu wa Israeli. Lihimidiwe jina lako uliye mtakatifu wa Israeli. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakutukuza Bwana, tunakutukuza Bwana, tunakutukuza Bwana, tunakutukuza Bwana, tunakutukuza Bwana. Asante kwa neema yako, asante kwa fadhili zako. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakusifu milele, tunakusifu milele. Pokea shukrani za mioyo yetu, pokea shukrani za mioyo yetu, pokea shukrani za mioyo yetu. E Bwana, neema na enzi ni vyako, neema na enzi ni vyako. Usifiwe uketipo, usifiwe uketipo, usifiwe uketipo e Bwana, usifiwe uketipo e Bwana. Umetuhurumia kwa huruma zako, umetuhurumia kwa huruma zako, umetukubali e Bwana, umetukubali e Bwana kwa rehema zako. Neema yako imekuwa juu yetu. Tunakutukuza, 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 tunakutukuza. Tunalisifu jina lako Mungu wa mbingu na nchi, tunalisifu jina lako Bwana. Asante kwa uponyaji ulioachilia kwa watoto e Bwana. Asante kwa neema ulioachilia kwa watoto e Bwana. Tunalisifu jina lako. Asante kwa mama uliowatia nguvu, asante kwa baba uliowatia nguvu, asante kwa kuiondoa roho ya mauti malangoni. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana kwa neema yako, asante Bwana kwa neema yako. Mungu wa mbingu na nchi, tunalitukuza jina lako, tunalitukuza jina lako. Usifiwe milele Bwana, usifiwe milele Bwana. Matendo yako ni makuu, baraka yako ni ajabu, baraka yako ni ajabu. Vinywa vyetu vitaimba sifa zako, vitaimba sifa zako, vitaimba fadhili zako, vitaimba fadhili zako, vitaimba fadhili zako. Tunakutukuza kwa kuwa wewe ndiwe mlinzi wetu, nawe hutalala, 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 hutalala. Umeyasikia maombi yetu, umeyapokea kama manukato madhabahuni pako. Nawe Bwana hutalala, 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 hutalala. Ile kazi uliyoianzisha, ile kazi uliyoianzisha kwa watoto itakamilika, itakamilika. Hatuna shaka nawe, tunakuamini Bwana, tunakuamini Bwana, tunakutukuza, tunakutukuza. Pokea shukrani za mioyo yetu, pokea shukrani za mioyo yetu, pokea shukrani za mioyo yetu, pokea shukrani za mioyo yetu. Asante Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa neema yako, asante kwa fadhili zako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Ndugu yangu, nitumie nafasi hii kukushukuru tena. Kama ambavyo tumemshukuru Mungu, tunakushukuru na wewe kwa sababu umesimama pamoja nasi katika ratiba hii na maombi haya. Mungu akubariki sana. Yawezekana moyoni mwako umesikia kutoa sadaka. Yako maeneo mawili unaweza kutekeleza hali hiyo unayosikia ndani ya kumtolea Mungu sadaka. Eneo la kwanza ni mahali unaposali. Kesho ni Jumapili. Unaweza kutenga bahasha maalum ukaenda kumshukuru Mungu. Unaweza kumweleza mchungaji wako pia ya kwamba nilikuwa na maombi kuombea watoto wangu na nimekuja mbele za Bwana kushukuru. Mchungaji atakuwa na jambo la kufanya juu yako. Na mahali pa pili unaweza kutoa kupitia namba yetu ya simu. Unaweza kutoa kupitia namba yetu ya simu kadri Mungu atakavyokuongoza ndani yako. Maeneo hayo mawili unaweza kuyatumia kutoa sadaka. Namba yetu ya simu ni hii namba ya huduma ambayo jina ni Morice Mapundi. Kadri Mungu akujaliavyo, fanya lile unalolisikia ndani, fanya lile ambalo unaona nguvu na amani iko ndani. Usisubiri upate fedha nyingi. Kile ulichonacho leo unachoweza kukitoa ni muhimu sana kwenye madhabahu, ukakiache kama alama. Neema ya Mungu isimame pamoja nawe. Pokea baraka za Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.